Uzima ndo kitu tunachosimamia siku zote, na maisha ya binadamu sisi tunaishia kumshukuru Mungu tu, hatumshukuru binadamu mwenzetu, kwa sababu tunachokipambania naye anakipambania vile vile, afu uchawi ni mwingi sana. Tuko na bi mkubwa hapa wananitaga Haymar Official. Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu ya YouTube tukijulikana kama HAYMAR TV. Leo tuko location ya Cheni na hii hapa ni pande ya Vingunguti. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kwema kabisa.
Kwema, habari za kazi?
I say tunamshukuru Mungu. Nadhani tumeona trailer ya Cheni na tumeona umepita mule, umepasa like a shadow, umepita kama upepo bwa.
Ndio.
Kwenye Cheni umecheza uhusika gani?
Kwenye Cheni nimecheza kama mhusika mwenyewe wa Cheni.
Yule tulikuwa tunamtaka tumempata, huyu ndo muhusika, yani Cheni namzungumzia yeye. Hebu tupe story fupi ndogo tu kuhusu Cheni, yani Cheni ikoje?
Uhusika wa Cheni ni Cheni alikuwa anaimiliki mume wangu. Hiyo Cheni kipindi mume wangu anaimiliki ilikuwa hataki mwanamke yoyote aishike. Mwenye jinsia ya kike kiufupi hataki kushika hiyo cheni.
Ila wanaume wanashika.
Wanashika kama kawaida. Sasa baada ya mume wangu kufariki, akaja mume wangu akafariki, baada ya kufariki mimi tamaa zangu tena na mimi nivae cheni nionekane mtaani, nikaikoke ndamshi.
Udamshi, unoge.
Basi ndo kuingia naye mitaani. Basi ile nikakutana na vijana, kuna mtaa mmoja wanaita mtaa gani tena nishausahau, Freemason. Bwana pale Freemason panatisha. Ule mtaa kiboko wakapita nayo ile cheni.
Kwa watu wakapita na cheni. Du.
Yaani ilikuwa si mchezo, yaani ule mtaa hatari.
Kwa hiyo matokeo ya Cheni sasa ndo tunaenda kuyaona huku.
Matokeo ya Cheni mnaenda kuiona huko. Yaani inatisha. Cheni ina matukio mengi.
Okay.
Ina matukio mengi na ni mazuri.
Sawa. Kwa hiyo wewe unawaambia nini watu ambao wamekaa tayari sasa hivi kwa ajili ya kuiangalia series ya Cheni? Kipi ambacho unawaambia?
Wakae tu kwenye mtazamo mzuri, wakae kwa kupokea tamthilia nzuri yenye kuvutia. Pia wachezaji wenyewe wako vizuri. Wajiandae kuipokea tamthilia ya Cheni.
Okay, alright. E bwana, tunakwambia ni jiwe juu ya jiwe, tunadondosha icon juu ya icon. E bwana, leo tuko Vingunguti na tuko katika location ya Cheni. Wanaitaga Handsome Boy like Manyema 3 3, si ndio eh? Mama, miongoni mwa sini ambazo wewe umecheza mpaka sasa hivi ni sini gani ambayo wewe unadhani hii sini nikionekana tu mara moja mara mbili mjini pale?
Ndio. Sini ambayo nimecheza ni ya Cheni, ya kwamba nimeenda mtaani, nimekutana na vibaka.
Ile watu wamekukaba.
Wamekaba, yani wameenda nayo, watoto wa mjini wenyewe wanaita. Kwa hiyo ndio hiyo nimecheza. Na kuna nyingine hiyo tena nimecheza kama mbili hivi.
Okay.
Lakini historia yenyewe bado inaendelea.
E bwana, tunachokwambia bwana, kaa tayari kwa ajili ya kuiangalia Cheni series na trailer tayari iko YouTube, nadhani imebamba sana, watu wote wanasema watu wewe, watu woyo. E bwana, unyama ni mwingi, ududu na kutosha. Ulikuwa na mimi the heavyweights Eman himself, wanaitaka yule boy handsome boy Lucky Manyema, mzee wa 4 3. E bwana, simaanishi ila kile ninachokifanya ndo ninachokifanya right now. Wanaitaka yule boy ambaye anapambwa na rangi nne za bahati, kijani, njano, blue na nyeusi, ndo zinanipa heavyweight ya mimi kuwepo hapa. Wanaitaga HAYMAR Official. Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri sana uwezavyo. Behind of the camera yuko my man Katoti, I see ya. Let's go. We sign out.